Samueli Shabani, umefanya kazi kubwa sana. Benki zimefunguka na mlango wa pili umefunguka kwa ajili yako.
Asante Grandmaster.
Unachotakiwa kukijua ni kwamba hakuna utajiri pasipokuwa na gharama, wala hakuna daraja bila damu.
Nimeshafanya kila mlichoagiza. Nini tena mnachotaka?
Tunamhitaji mke wako.
Mke wangu? Kwa nini mke wangu?
Tunamhitaji mke wako kwa sababu kifungo chako kikubwa kipo kwake na damu yake itakupa mwisho.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Nampenda.
Osh. Upendo ni kwa maskini tu, lakini wewe sio maskini tena Samueli, wewe ni wa kwetu. Ukishindwa mali yako inapotea, na daraja lako tunalivunja, na nafsi yako tunaichukua sisi.
Nitafanya kama mnavyotaka.
Vizuri. Vizuri sana Samueli. Kesho saa 6 usiku leta sadaka yako ili uende ukazaliwe upya. Hongera, hongera, hongera.
Amka, amka. Usiku wa kuita usimame, vivuli vyasongea kimya, lakini moto wako hauzimiki.
Umechagua utajiri, sasa chagua damu.
Ngoma za piga ndani ya Mwito wa kale wa kuita, simama sasa, usiogope. Nguvu za mababu ziamka. Hii vita ni yetu, simama. Nguvu za kale ziamka.
Sam, ni siku ya tatu sasa unitazame machoni. Kama kuna kitu kinakula roho yako.
Ruth, acha kulazimisha mambo.
Kama si mimi utamwambia nani? Sam, unajua umebadilika, umekuwa mtu mwingine.
Kwa nini unafikiria kila kitu kinaendana na wewe? Kwa nini unafikiri kila nitakapokaa kimya kuna kosa ulilolifanya?
Sam, hebu niambie, ni nini kinakufanya unione mimi adui?
Ruth, najitahidi sana. Najitahidi sana usinitizame kwa macho yako ya huruma. Sihitaki huruma yako. Hivi kwa nini unafikiri kila kitu kinaendana na wewe? Kwa nini unafikiri kila nitakapokaa kimya kuna kosa ulilolifanya?
Umeshindwa kuniambia mpango wako wa kesho, wa leo, hata wa dakika zijazo. Sam, unakumbuka tulikubaliana kitu zamani? Tukisema tukifikia mahali mmoja wetu hana furaha, tunakwenda kule juu mwambani. Tulisema pale ndipo tunapopumua, pale ndipo tunapokumbuka sisi ni nani. Sam, twende muda huu kabla mambo hayajaharibika. Hapa ndipo uliponiambia kuwa hakuna kilicho na thamani kuliko amani, na ukaniambia kuwa Lucy, siku nisipokuwa sawa unilete hapa, na leo nimekuleta Sam. Kila tunapofika hapa najiona nipo salama, hata kama huwa hauongei, ila uwepo wako tu unatosha.
Mambo yameharibika, sijui kama nitaweza, sijui kama nitaweza kulinda tena.
Ni nani anakutesa hivyo?
Samahani Ruth.
Samahani.
Samahani kwa nini? Sam. Samueli wewe. Sam lakini
Kwa hali halisi inavyoonekana, huu mwili wazi kabisa haujatupwa baharini. La hasha, na kama ungekuwa umetupwa vichakani basi tungeuona, sababu tumesearch kila aina ya engo na vitendea kazi vyote.
Ni kweli kabisa, na upo sahihi kwa unayoyasema. Hata mimi mwenyewe pia ninatambua na ninaelewa. Kwa hiyo sasa yatupasa turudi ofisini, zenu tutajua nini kinafuata.
Mwili umeonekana?
Hapana Grandmaster. Bahari haijatoa chochote.
Mkuu, hili sio neno sahihi, maana siku zote mwili huonekana, lakini kama mwili hujaonekana basi huyu atakuwa hajakufa.
Samueli, bahari sio shimo, ni lango. Wakati mwingine haimezi, huwa inatema.
Binti wa damu ametupwa, lakini damu haifi. Damu hulia, nasi tumeisikia. Inuka Rusi wa damu, mwili uliouawa kwa tamaa urudi kama upanga wetu. Rudi binti wa damu, rudi kwa hasira ya ukoo, rudi kwa haki ya waliokutangulia.
Amka, amka, amka Cole alimtupa, roho haikufa. Amka, amka Cole alimtupa, roho haikufa. Ruth anarudi kwa damu ya ukoo.